Hatimaye baada ya mapumziko kama ya wiki 2 hivi ili kupisha michuano ya Kombe la Mapinduzi ambayo yalifikia tamati Januari 13, 2023, hatimaye ligi kuu ya NBC Premier League imerejea rasmi, ambapo Jumatatu ya Januari 16, 2023 ligi kuu ya NBC Premier League iliweza kuendelea, ambapo kulishuhudiwa michezo miwili ikipigwa katika viwanja viwili tofauti, ambapo mchezo wa kwanza Young Africans walikuwa wakiwalika Ihefu Sports Club katika dimba la Benjamin Mkapa Stadium pale jijini Dar es Salaam, mchezo ambao ulimalizika kwa Young Africans kuibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Ihefu Sports Club. Goli la Young Africans likitiwa kimiani na Fiston Mayele katika dakika ya 64. Lakini mchezo wa pili Azam FC walikuwa wakiwalika Tanzania Prisons katika dimba la Azam Complex pale Chamazi jijini Dar es Salaam, mchezo ambao ulimalizika kwa Azam FC kuibuka na ushindi wa magoli 3-0. Magoli ya Azam FC yakitiwa kimiani na Yona Amos dakika ya 5, Abdul Sopu dakika ya 48 na Kipre Junior dakika ya 70. Na kwa matokeo hayo basi yanatupeleka moja kwa moja kuangazia msimamo wa ligi hiyo hadi kufikia Jumatatu ya Januari 16, 2023, ambapo Young Africans bado wanaendelea kusalia kileleni mwa msimamo wa ligi hiyo wakiwa na jumla ya pointi 53, tofauti ya magoli ni 28, huku wakiwa wamecheza michezo 20. Nafasi ya pili ni Simba Sports Club wakiwa na pointi 44, tofauti ya magoli ni 37, huku wakiwa wamecheza michezo 19. Nafasi ya tatu ni Azam FC, wao wakiwa na pointi 43, huku wakiwa na tofauti ya magoli 16 wakiwa wamecheza michezo 20. Nafasi ya nne ni Singida Big Stars wakiwa na pointi 37, huku wakiwa na tofauti ya magoli 7 wakiwa wamecheza michezo 19. Nafasi ya tano ni Geita Gold FC wakiwa na pointi 27 wakiwa wamecheza michezo 20. Nafasi ya sita ni Namungo FC wakiwa na pointi 26 wakiwa wamecheza michezo 20. Nafasi ya saba ni Mtibwa Sugar FC wakiwa na pointi 25 wakiwa wamecheza michezo 20. Nafasi ya nane ni Kagera Sugar FC wakiwa na pointi 24 wakiwa wamecheza michezo 19. Nafasi ya tisa ni KMC FC wakiwa na pointi 23 huku wakiwa wamecheza michezo 20. Nafasi ya 10 ni Mbeya City FC wakiwa na pointi 21 wakiwa wamecheza michezo 19. Nafasi ya 11 ni Tanzania Prisons wao wakiwa na pointi 21 huku wakiwa wamecheza michezo 20. Nafasi ya 12 ni Dodoma Jiji FC wakiwa na pointi 21 huku wakiwa wamecheza michezo 20. Nafasi ya 13 ni Ihefu Sports Club wao wakiwa na pointi 20 huku wakiwa wamecheza michezo 20. Nafasi ya 14 ni Coastal Union FC wao wakiwa na pointi 18 wakiwa wamecheza michezo 20. Nafasi ya 15 ni Ruvu Shooting FC wakiwa na pointi 14 wakiwa wamecheza michezo 20. Nafasi ya mwisho, nafasi ya 16 ni Polisi Tanzania FC wao wakiwa na pointi 14 pekee huku wakiwa wamecheza michezo 20. Na huo basi ndo msimamo wa ligi kuu ya NBC Premier League hadi kufikia Jumatatu ya Januari 16, 2023, panapo majaliwa ligi hiyo itakapoendelea tena. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel hii ili uendelee kupata update mbalimbali za kimichezo zinazojiri kila siku.